Mke wangu.
Ehe.
Habari za hapa?
Nzuri za kutoka.
Ah, salama tu.
Vipi?
Ah, safi. Naona umetulia mwenye una make sure money.
Eh.
Una Google vikoba nini mke wangu?
Wewe.
Niko napenda hela kama konda.
Eh.
Ah, sipendi hela sana.
Haya, vipi mwenzangu?
Ah, safi.
Ehe.
Eh.
Huko imekuwaje ulikotoka?
Wapi?
Kwani mimi nilikwambia uende wapi? Sasa
Si nimetoka kupima nini kupima huko?
majibu yako wapi?
Majibu? Mke wangu, sikiza nikwambie.
Eh.
We mke wangu na umeniambia nikapime afya yangu, ya maendeleo afya yangu.
Eh.
Wewe kwa sababu mke wangu umepima.
Ndio.
Umeona? Sasa mimi wakati nipo pale hospitali, yatulia pale.
Mhm.
Nimekakaa, wamenichukua damu yao vizuri, wamenifunga hapa kidude chao kile cha kubana.
Ah.
Nikamwambia unanibana. Kumbe wanabanaga eh? Eh, wamenibana bana kidogo.
Eh. Wao hawaja kutoboa hapa. Mimi
Ah, mimi walinichukua hapa. Mimi wameniambia wanachukua damu kubwa ndio inapima vipimo vyote.
ah.
Nikamwambia nipimeni malaria, nipimeni typhoid, nipimeni sijui nini, wanipime HIV, wamechukua. Sasa reception pale nimetulia. Wakati nasubiria subiria pale naangalia angalia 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 TV pale mambo yao ya afya, kuangalia afya. Siku hizi wameendelea bwana, vitu vya afya Tanzania bwana, wametuwekea na TV pale ambao tunasubiri majibu yetu ya HIV, tunaangalia TV.
Ndio.
Wakati nasubiri subiri nikasema nitoke kidogo nizunguke zunguke. Nimezunguka zunguka nimezunguka zunguka ili kwamba kusubiri majibu pale.
Eh.
Kuzunguka zunguka, najishangaa nipo nyumbani.
Yaani mwanamume ni muongo wewe.
Kweli nimeamua kuzunguka zunguka.
Haki ya Mungu tena wewe. We! Yaani eti uzunguke uzunguke shangaa uko nyumbani. Wewe utoke Magomeni mpaka Chamazi kuzunguka zunguka, wewe umepanda gari.
Eh?
Eh.
Nimepanda gari?
Wewe umepanda gari. Nasikiza nikwambie mume wangu, wewe umekimbia majibu.
Yesu wangu Rabana. Eh?
Eh.
Ah, jamani.
Wewe umekimbia majibu. Sasa kwani wewe unavyokimbia majibu unategemea nani atakupokelea majibu yako?
Kweli nimekimbia majibu. Ah, si nipo kwenye mizunguko bado.
Mizunguko mbona umefika nyumbani?
Hapa nyumbani?
Sikiza mume wangu nikwambie, huo unaleta wewe ni utoto.
Eh. Eh.
Sawa?
Mm.
Wewe unapotoka nyumbani kwa sababu kwamba unaenda hospitali kupima, unatakiwa upime upate majibu yako ili ujue afya yako.
Eh.
Sawa?
Eh, eh.
Utakapojua wewe afya yako, yani ndio utajijua kwamba mimi afya yangu imeimarika ama haijaimarika.
Eh. Au jamani.
Pata ushauri kwa madokta, sawa? Na hata kama mume wangu ulikuwa umekimbia labda umejihisi umeathirika, athirika ndio kufa.
Ah, sio kufa, ni kusurvive tu.
Sasa kwa hiyo kama umeathirika mume wangu ungepewa majibu, kama ni dozi ungeweza kutumia dozi, maisha yangeendelea.
Ah, kumbe
Mume wangu usikimbie majibu.
ngoja basi. Ile namba ya Dr. Sio nani mwambie anifuadie.
Ah ah, sihitaji kufuatilia, nataka uende ukafuate majibu.
Ah, hapa tu Magomeni. Aisee. Sasa ile mizunguko nimezungukaje nimesikia ipo nyumbani?
Ulifikaje? Wewe huna lolote mume wangu, umepanda gari, huna cha mizunguko, wewe umepanda gari umekimbia majibu mume wangu, naomba ufuate majibu.
Mke wangu.
Nini?
Oh, tuacheke wangu.
Nenda kafuate majibu.
Kanifuatie basi.
Nenda kachukua majibu.
Ah, mke wangu unanikomalia.
Tena nakwambia mume wangu urudi na majibu hapa.
Eti eh?
Umesikia? Eh.
Vipimo.
Toa vipimo na majibu. Ah? Mume wangu kabisa umetoka huko eti nimezunguka zunguka tu nachanganya niko nyumbani wakati umepanda gari.
Sio nimekuko yangu.
Jasho pia zinakutoka. Hii.